Mashabiki wa Yanga na Azam wakiwa wanausubiri kwa hamu kubwa mchezo kati ya Yanga na Azam unaotarajiwa kupigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 2:30 usiku wa leo tarehe 17 mwezi wa 3. Ni mchezo unaoenda kuwakutanisha timu mbili ambazo zipo kwenye mbio za ubingwa, Yanga wakiwa kileleni kwa pointi 49 na Azam wakishika nafasi ya pili kwa alama 44 ikiwa imecheza mchezo mmoja zaidi. Huu unakuwa mchezo wa 37 kwa miamba hii ya soka hapa nchini kukutana, huku Yanga ikishinda michezo 17 sawa na asilimia 47, Azam wenyewe wakishinda michezo 9 sawa na asilimia 25 na draw ni michezo 10 sawa na asilimia 28. Katika presi iliyofanyika siku ya jana, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi alisema na nukuu, "Kesho tutakuwa na mchezo mzuri sana kwa sababu timu zote zinacheza mchezo safi uwanjani. Azam FC wameonyesha ukomavu wa hali ya juu msimu huu, hivyo tuna kila sababu ya kujituma sana. Licha ya ugumu wa ratiba, bado tuna njaa ya kupata alama tatu. Hizi ni aina ya mechi ambazo unahitaji alama tatu kujiweka katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa." Mwisho wa kunukuu. Azam wataingia katika mchezo huu wakimkosa mshambuliaji wao hatari Prince Dube aliyeomba kuondoka klabuni hapo mapema mwezi huu.